So leo nataka tuzungumzie jambo moja ambalo kila mtu anatamani kulijua na ambalo ni uwekezaji. Unajua kwamba uwekezaji sio kwa matajiri tu, hata wewe ni uwekezaji ni muhimu kwa sababu unaijenga kesho yako bora. Hebu tuangalie uwekezaji ni nini. Uwekezaji ni pale tu unapoweka rasilimali zako, pesa, muda au hata ujuzi ili baadaye zikuletee matunda au faida. Lakini nakumbusha, uwekezaji ni tofauti na matumizi. Kwa mfano, ukinunua simu ya 500,000 kwa matumizi ya kujifurahisha tu, huo sio uwekezaji, bali ni matumizi. Lakini unaponunua kamera ili uwe unapiga picha upate kipato, huo ndo uwekezaji tunaozungumzia. Sasa unaweza kujiuliza ni kwa nini tuwekeze? Kwanza, faida ya uwekezaji ni kulinda fedha zako dhidi ya mfumuko wa bei. Hiyo ina maana kwamba pesa zako kila siku huwa zinashuka thamani. So kama umeziweka benki, kumbuka kwamba thamani ya pesa yako itaendelea kupungua, lakini ukiwa unaziwekeza thamani ya pesa yako itaendelea kuongezeka. Vile vile uwekezaji hujenga uhuru wa kifedha. Hebu fikiria, ukiwekeza pesa itakufanyia wewe kazi badala wewe kuifanyia pesa kazi. Na nyingine pia, uwekezaji unajenga misingi ya vizazi hadi vizazi. Mfano, maamuzi ya uwekezaji utakayofanya leo inaweza ikawasaidia mpaka vizazi vinavyokuja. Lakini kabla ya kuwekeza, hebu kumbuka kanuni hizi hapa. Kanuni ya kwanza, usiweke mayai kwenye kapu moja, nikimaanisha kwamba usikuwekezi kwenye kitu kimoja, jaribu kugawanya uwekezaji wako. Kanuni nyingine ni kwamba uwekezaji sio njia ya kupata utajiri kwa haraka, bali ni safari. Kanuni ya tatu inasema kwamba anza na kidogo kidogo, leo ukua na kuwa kikubwa. Mwisho inatuambia kwamba kujua athari za uwekezaji, kila kwenye fursa kuna faida na athara zake. Hebu sasa tuangalie aina ya uwekezaji. Unajua katika uwekezaji kuna makundi tofauti tofauti. Kuna uwekezaji wa hisa, kuna uwekezaji wa mali isiyohamishika, kuna uwekezaji wa bond, vile vile kuna uwekezaji wa cryptocurrency. Sasa labda unaweza ukajiuliza unaanzaje kuwekeza? Jibu ni rahisi hapa. Cha kwanza katika uwekezaji, anza na elimu, soma vitabu, fuatilia channel za YouTube, sikiliza wawekezaji, nenda kwenye semina. Baada ya kupata elimu, anza na kidogo, anza kuwekeza kitu kidogo, ikimaanisha usisubiri mpaka uwe na mabilioni ya dola. Hata 20,000 tu ni mwanzo mzuri wa kuanza kujiwekeza. Pia unapoingia katika mfumo wa uwekezaji, kumbuka kwamba kuwa na matumizi. Weka pesa ya akiba, weka pesa ya matumizi, weka pesa ya uwekezaji, na usiweke pesa yote kwenye swala la uwekezaji. Kingine katika uwekezaji ni kuwa na nidhamu. Usiwe na tamaa kwenye pesa za uwekezaji. Tuangalie sasa changamoto za uwekezaji. Changamoto ya kwanza, watu huogopa kuanza, wengine huogopa kupoteza mtaji wao, na wengine huingia kwenye mitego ya walaghai. Lakini dawa ya changamoto kwenye uwekezaji ni elimu. Kuanza kidogo, gawa uwekezaji, fanya utafiti wa kutosha kabla ya kuwekeza. Kwa hiyo huo ndo uwekezaji, lakini naomba nikumbushe kitu kimoja. Uwekezaji sio kuhusu swala la pesa ngapi unaanza nazo, bali ni nidhamu. Na mtu anayeanza mapema hufika mbali. Anza leo, hata kama ni kidogo, uone matokeo.